Kwingineko, jamii za wafugaji nchini zimeanza kuchangamkia kilimo hasa kando kando ya mito michache iliyopo, ikiwa njia ya kujiokoa kutokana na baa la njaa mara mifugo wanapofariki kutokana na kiangazi. Huenda hatua hiyo ya kubadilisha vitega uchumi itaanza kupunguza habari za njaa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi. Carol Nderi alizuru eneo la Merti huko Isiolo Kaskazini ambapo alishuhudia suala hili geni.
Jamii mbalimbali katika maeneo kame zimekuwa zikiegemea sana ufugaji, lakini huenda hali ikaanza kubadilika. Tazama, huu ni mto wa Ewaso Nyiro katika daraja ndogo la Gotu. Maji yamepungua kiasi cha haja. Tunaposimama kutizama mazingira haya, ni dhahiri kuwa mto huu ulikuwa na maji mengi awali, lakini sasa kuna tatizo, hasa kwa kuwa kuna uhaba wa maji hapa Ewaso. Imewalazimu wakazi hapa kuchangamka na kutafuta kitega uchumi mbadala. Ukulima ni jambo geni kwa wakazi wa maeneo kame, lakini hawa kutoka eneo kame sana la Merti wameona heri kujifunza taaluma mpya badala ya kuangamia.
Wakati ya mbuzi nakufa, ng'ombe nakufa, akurudia kwa kulima shauri ya ukame.
Mafunzo kamili ya kilimo hawana kwa sababu ya desturi zao za ufugaji, lakini wanajikakamua kadri ya uwezo wao. Wanatumia nishati ya jua kunyunyiza maji hadi sehemu zilizo mbali na mto Ewaso. Hivi ndivyo vifaa vya kugeuza miale ya jua kuwa nishati. Kisha nishati hiyo inatumika kuvuta maji kutoka mto huu na kupitia mashine hii maji hayo yanafikishwa shambani. Si jambo rahisi. Ewaso Nyiro imejaa mamba na Abdi Jarso akiweka mpira kwenye maji lazima wenzake wamsaidie kufukuza mamba kwa kurusha mawe na vijiti kusudi mamba watoroke.
Tumeweka miti juu ili tulale huko juu sababu ya kuogopa simba naye ilikuwa naona mbogo, simba, chui na mamba ndio changamoto sana sana. Ile kitu inatusumbua sisi ni nugu.
Shamba linalofikiwa na maji ndilo hili: mahindi, sukuma wiki na tikiti maji. Shirika la Wetlands International linasaidia wakulima wa maeneo kame kutumia rasilimali ya maji kujikuza.
It's a mitigation project to climate change and adaptation in the same sense.
Wakulima wanakatazwa kulima kando ya mito kutokana na mmomonyoko wa udongo kama huu ambao huwa na athari zake. Naam, wakazi wa eneo hili kame hufahamika zaidi kwa ufugaji wa mifugo kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Lakini ukulima wa mimea kama hii, mahindi na sukuma wiki, unatoa fursa na mwanya ya wao kuweza kujikimu kimaisha kupitia njia mbadala za kupata mapeni. Carol Nderi, KTN, Merti, kaunti ya Isiolo.